Kipe kipaumbele Kiswahili. Dunia inakihitaji Kiswahili. Kikitokea Kiingereza ni emergency, kujimwambafai. Mimi kwangu mnajua, mimi hamna mtu hapa ananipata kwa English, lakini from nowhere siwezi nikasubutu kuongea Kiingereza sehemu ambapo natakiwa kuitambulisha nchi yangu. Na ili ile nchi ionekane kwamba tumekuja, kwanza unaweza kujimwambafai kwa brand ya nini? Tanzania. Kwa hiyo niwaombe mliongea Kiswahili Kiingereza, baadaye sasa tutawashtaki kwa mama. Niwaombe ndugu zangu wasanii wote, watakuja madirekta hapa na wamemwahidi Mheshimiwa Rais kuja kumtembelea mama, kujua tunataka nini Tanzania, na wameahidi kufanya filamu ya pamoja. Jamani, mimi Mungu atupe nini? Filamu hii hatacheza Mona Lisa peke yake. Filamu hii hatacheza Wema na wengine, hata hao wanaokuwepo wanaweza wakacheza watano sita. Wengine lazima tuchukue huko watu wacheze nao ili tutangaze nchi yetu. Huu sio muda wa kuonyesha matabaka yetu. Huu ni muda wa kuonyesha umoja wetu. Tusipoonyesha umoja tutamwangusha mama. Na huu sio muda wa kupaza sauti za hovyo. Huu ni muda sahihi wa kupaza sauti ya muungano wetu. Na mimi binafsi na nasisitiza na ndugu yangu, elimu. Elimu. Lazima tupate madirekta ambao watakwenda kusoma. Lazima tutengeneze mji wetu wa filamu Kigamboni. Ule mji wa filamu Kigamboni ndio utakaotuokoa sisi. Leo hii unaenda kuweka nyumba ya mtu alafu ni series. Mtu ameshagombana na mume wake, alafu anamuona Wema anashuka anaingia ndani, na anatembea kama series. Ana lazima tu tuna sehemu yetu ambayo itatukomboa kufika mbali. Tusio walalamishi wa nje. Twendeni tukajenge hii kitu. Hii kitu ni ajira. Filamu ndogo watu 50, filamu kubwa watu 100, series watu 300, is not joking. Jamani, sio jambo la kawaida hilo. Lakini jambo la zaidi ambalo nilipenda na nimalizie hapo, muda nao umetutupa mkono, ni kumshukuru Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wote. Kushukuru Meja, kumshukuru Mheshimiwa Balozi na kushukuru ndugu zetu balozi wa Korea. Kuna haja ya kujifunza na tukubali kukosolewa. Ni ukweli tuna watu wanatusaidia kutangaza vipaji vyetu TV mbalimbali, na wasanii wetu wa Tanzania nimesema wanajitahidi sana kufanya kazi zenye ubora. Juzi wakati nimerudi Korea nilikuwa naongea na katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Utalii Dr. Abbas. Akaniambia, Steve, ni muda sasa wa wasanii kufanya filamu Serengeti, Ngorongoro, Huru, ili mtangaze utamaduni wenu na utalii wenu wa ndani. Sehemu yoyote yenye kiashiria cha utalii, ekta yoyote anayetaka, wizara iko tayari kumpa ruhusa akashukie. Sasa hili sio jambo dogo, nao wameshaona maono. Sasa nitayashangaa makampuni mama kaanza, wao wanawaacha wasanii kuto kuwasupport. Tukaenda mbali zaidi, wasanii wenyewe lazima watambue kulinda miko ya nchi yetu. Tusitumie mitandao yetu hii aidha kutukanana, kurushiana vijembe. Mimi nimeingia katika mtandao wa yule director yule. Ndio nani yule anaitwa? Licho hao. Yeye kazi yake ni kutuma kazi zake. Anatuma kazi kwenye mitandao, anatagi watu kwenye mitandao, anaitafuta kazi kupitia simu yake. Sisi tunamtafuta umbea kupitia simu zetu. Never. Sisi mtu akikuuzi hapa unaanza kumrusha roho kupitia simu zetu. Ndio maana wenzetu wale wanatajirika. Wenzetu wametumia mitandao kutangaza nchi yao. Sisi tunatumia mitandao kutangaza umbea, kusutana na kupeana taarifa za uongo ili mradi tu tuchukiane, tuvurugane, basi nchi ikose amani. Tusifike huko. Tusifike huko. Tutumie, na hasa wasanii wa Tanzania, nafasi hii tuliyopewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tuitumie vizuri. Tutumie mitandao yetu vizuri kutangaza utamaduni wetu, kukuza Kiswahili chetu, kukuza utalii wetu, kukuza kazi zetu na kujikuza wewe kuwa msanii mkubwa. Niwashukuru wasanii wenzangu kwa kunipa ushirikiano.
Kiukweli nimeongoza delegate ambayo mara ya kwanza nilikuwa na hofu. Sema nitawaweza, mbona pasua? Lakini moja ya vitu walivyonifurahisha, walikuwa hawakubali. Kila tulipokuwa tunapiga hatua, tulikuwa tunaiona picha ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunasema lazima tusonge mbele. Kwa hiyo hatukufanya kazi hii kama kujitakia sifa au kutrend. Tulifanya kazi hii kama kuipa sifa taifa letu la Tanzania na kuleta mapinduzi makubwa katika industry ya filamu. Hatukufanya kazi hii, yani kila tulipokuwa tunaenda katika mji kujifunza, tulikuwa tunawaangalia wasanii wenzetu tuliowaacha nyumbani. Tulikuwa tunaangalia vijana ambao wanatuangalia sisi na wanaipenda sanaa, lakini tulikuwa tunaangalia nani aliyetupeleka na kufanya maamuzi ya kutuheshimisha, ni Dr. Samia Suluhu. Kwa hiyo tukajikuta tuna mzigo mkubwa mno wa kufanya, na tukawa wasikivu madarasani, tukawaelewa wenzetu, na hata yale mengine ambayo wametutuma tuyafanyie kazi tutayafanyia kazi, na mapinduzi makubwa yanakuja katika industry hii. Na waapile kwa jina la Kristo na Allah vile vile. Mapinduzi makubwa msisikie chochote, na mapinduzi makubwa yanakuja, hayaanzi kwa sisi. Anzeni nyinyi waandishi wa habari kututengenezea sisi njia imara, na inawezekana. Tuwaombe sana ndugu zangu waandishi wa habari, kalamu yako, sikio lako, akili yako, kamera yako ni sehemu ya kumvusha Mtanzania mwenzako kutoka katika umaskini, ni sehemu ya kumvusha msanii mchanga kutoka katika umaskini, na ni sehemu ya kuhakikisha tunalinda amani ya nchi yetu. Tusitumie hizi kamera vibaya. Tukitumia kamera hizi katika njia ya upendo, ushawishi ya watu kupenda nchi yetu, basi tunaweza tukafika mbali.